Kuna hii shida imetokea mahali. TRUPHENA na huyu Pastor Jimmy Irungu. TRUPHENA MOTHONI. So hii rekodi ya nani yenye amevunja, yes, imeingisha Kenya kwa world Guinness, kwa world record. But kumbe kitu watu walikuwa waje notice na walikuwa wajejua, even TRUPHENA mwenyewe alikuwa ajiingishwa kwa Guinness Book of Record, ndo alikuwa in the process ya atume ma evidence, atume hizo video za 72 hours, the full video bila kukatwakatwa, atume wale ma witness sijui ni nini, ndo aingishwe kwa Guinness Book of Record. Na saizi ndo hiyo ishavunjwa, shida imetokea. So nataka unisikilize polepole, twende na wewe polepole, nikuelezee ni nini ina happen. Unaona? Na kwa nini TRUPHENA saizi amekuwa na hasira fulani hivi juu ya Pastor Jimmy? TRUPHENA kuonekana pale si ati amekuja kumsupport. Hajakuja kumsupport kwa sababu alikuwa kwa that journey ya ku make sure jina yake imeingia kwa Guinness Book of Record, na ilikuwa this week ndio ilikuwa sasa atume hizo video, atume hizo ma evidence, atume nini nini, kila kitu aingishwe kwa ile kitabu, na ndio hiyo rekodi yenyewe ishabreakiwa. That's why huyu msichana ako na hasira. Hmm? Anyway, welcome guys to BIGY TV. Tulia hapo kama watching video polepole mpaka the end. Hii nayo usikose, usimiss, don't skip even the minute. Kwa sababu gani? Nataka ushike hii point yote na tufikirie na wewe na nikuulize swali na uniulize swali na tujibiane pale kwa comment section, tuambiane is it bad ama ni sisi wa Kenya wenyewe tumejaa na maji kwa kichwa? Hmm? Kwa sababu gani? Recently a few muda mfupi tu imepita, sijui ni mwezi ama ni kiasi gani. Hmm? TRUPHENA MOTHONI alicome up na aka break the Guinness Book of Record as the first girl and the first human being, mwanadamu kuhug a tree for 72 hours non-stop. Unaona? Na wakati ilifanyika hivyo, ujue ikukuwa a challenge ya dunia yenye ati wale ma media the Guinness Book of Record imetoa imefanya ni nini? Ni official competition. Hii ilikuwa yake, but ikakuwa anafaa apush ye mwenyewe aipush iingishwe into Guinness Book of Record in the next season, aekwe among those wenye watacompete. Unaona? Na in that reason alikuwa anafaa afanye nini? Kwa sababu yeye ndo sasa wa kwanza, kuna process ilikuwa inafuata, kwa sababu yeye alidhani at first akisha come tu hivyo amerekodiwa, amebreak, so imejulikana the whole world kwamba kuna msichana Kenya amefanya nini, amebreak Guinness Book of Record, ataingia into direct kwa hiyo kitabu na kwa historia. Kumbe si hivyo. Wakati alienda pale watu wakamsimamia serikali na watu kadhaa wakamshika mkono, wakapush push that story i reach pale Brazil waone kama ataandikishwa. Ikafika pale wakawaambia aje, yes, tunakubali amevunja record and we are ready to put this girl into the Guinness Book of Record. So wakasema aje, wakamwambia so what we need, kuna requirement tutahitaji, unaona. Na watu wengi hiyo story walikuwa waijui, iko pale imechapishwa. Hmm? Ukienda Guinness Book of Record kuna hiyo story imechapishwa pale kwa media yao. So kuna requirement MOTHONI aliitishwa TRUPHENA, akaambiwa aje, we need to verify that ulisimama that 72 hours haukukula kitu wala haukutoka pale. We need a full video without any editing. That is the mistake number one TRUPHENA alifanya, kwa sababu the video yenye alikuwa anaenda pale haikukuwa recorded. Video ilikuwa only live on TikTok. Una get? Na sometime unapata hiyo video ilikuwa maybe inapoziwa, maybe inaenda wana buy bundles ndio iendelee, unaona vitu kama hizo. So haikukuwa continuous. The continuous video yenye ilikuwa, yes, alisimama, tukatai alisimama 72 hours without, but the Guinness Book of Record walimuitisha nini? Walimuitisha hiyo statement, walimuitisha video full without editing, na ndio hiyo ndio kitu alikuwa anawakia saa hii, atafute venye anaweza pata hiyo video ikiwa full 72 hours, apeleke huko, apeleke na mawitness kadhaa wenye wana witness, wenye wanatoa ushahidi kwamba alikuwa day one nikakaa mpaka hii masaa, mimi nikaingia, niliingia hii masaa nikakaa hii masaa, mimi niliingia hii masaa nikakaa hii masaa, unaona. So ndo kukue sasa na ile wameconfirm watu Guinness Book of Record si rahisi, kwa sababu mnakumbuka kale kajamaa tu kenye kalifanya ujinga kakaingisha ngisha sijui maviberiti nyingi kwa mapua, mamiti za viberiti, yeye alijirekodi hivi full na akawapelekea video na right akawekwa pale hivyo, unaona. Kuna huyu mwingine sijui alifunikwanga na ma ice, kuna huyu mwingine sijui alikulanga nini akajirekodi tu some minutes na akaingishwa pale, unaona. Kuna huyu msichana aliingishwanga hata alikuwa amekaa sijui 14 hours but alirecord the full 14 hours video akapeleka ikaingishwa. So that's the mistake. Na so kitu ilitokea hapa guys, na watu wengi wajijua, unaona.
Piga like kama umefika hapo kwa hii video. Piga like sahi sahi kama umefika hapo mpaka hapa mali naongea. Sasa mambo iko hapa. Na ndo nawaambia kuna shida imepatikana mahali. So kumbe kuna hao watu walikuja kurealize mambo ya TRUPHENA ina bounce. TRUPHENA huenda ikawa akakosa kuingishwa in the Guinness Book of Record because ana lack of video. Hmm? Mnaona? So ndo ikakuja wakapea huyu jamaa idea. Unaona? Wakuja wakapea huyu jamaa idea, wakamwambia nini? Wakaambia, "Hey, we, kuna hii story imeendelea na hapa huyu kijiji jamani kama we hawezi. Mtu yoyote between you guys mwenye anaweza." Hiyo idea ilikuwa kwa watu kadhaa na watu wakuwa wanajua. Hiyo idea si ati iliambiwa mtu mmoja tu huyu Jimmy. Hapana, hiyo story ilipewa watu kadhaa. So wakati ilipewanwa, Jimmy ndo akajitolea akasema mimi naweza jaribu iwe liwalo. Unaona? Na akaambia aje, ndio isikuwe na problem yoyote na vita yoyote, you must nini? You must lazima upite hiyo 72 hours. Hata kama utaenda na plus one, hata kama utaenda na plus minutes, but uipite so that ikuwe ni kama ume break record. Unaona? Na ndio maana nani alikuja na machungu. Kwa sababu gani? Unajua ilikuwa wape huyu msichana time like one month. Sasa kama hii mwezi wa kwanza wa pili ndio ilikuwa TRUPHENA ashughulikie hizo video, apate ile video. Unajua YouTube, TikTok bado huwa ina save live video but huwa inakatakata. Hiyo ndio ujinga TikTok na iko nayo, huwa inakatakata hiyo live yako yenye unaenda. Si ati utapata uki end live utapata the full video live script ya 72 hours. Lazima ilienda ikipause pause ikipause pause, unaona? So hapo ndo shida ilitokea, na hiyo ndo kitu imeuma TRUPHENA, na ndio unaona TRUPHENA hakukuwa anafurahia hii mambo inaendelea ati kubrekiwa nini, kubrekiwa rekodi. Hmm? Guys, imemuuma, imemuuma, imemuuma kwa sababu saizi, believe me or not, wacha nikuambie believe me or not, Believe me or not, kama kuna mtu anaenda kuingia kwa Guinness Book of Record from Kenya, from Africa na kuwe the number one in the world ni huyu Jimmy. Hata kama hakubreak ati afikishe that 80, but that 79 hours, eh? That 79 hours is the first human being to hug the tree in the record of the world for 79 hours. Hmm? Na yeye ako na the full record because they already prepared. Hiyo ndio kitu watu wengi walikuwa wajui. Hmm? They already prepared. Au walikuwa wanajua, oh, TRUPHENA amekosa video, ameitishwa video, hakurekodi video. Eh? Wakapata hiyo rumors, wakajua sasa sisi wacha tuifanye na turecord. Hata wacha nikuambie funny thing, hata kama angejaza hiyo 72, eh? Hata kama angejaza 65 because hakuna mwanadamu ashajaza, yeye ndo angeingia bado kwa Guinness Book of Record. So saizi venye tunaongea tunachukia, kuna party inachukia, inaona the boy child amefanya mbaya because amekuja akaribia girl child nyota yake, na kuna another party inaona amefanyaje? Amefanya a good thing, at least the record will still stay hapa nini, hapa Kenya. Na hata mi naunga hiyo mkono kwa sababu what if mtu wa nje ndo angejua this thing ina happen, mtu wa huko nje ajue huyu msichana wa Kenya alifanya na hakuwa na video ya kupeana huko, wacha sisi tufanye na tukue na video na tufanye hiyo 72 hours. So jina ya Kenya ingepotea hivyo. So mi na congratulate bado Jimmy kwa kufanya nini, kwa ku come up with idea ya kubakisha jina ya Kenya iingie kwa nini, kwa Guinness Book of Record. Kwa sababu gani? Kama angeiachilia ingeenda kwingine, tubakingi tu na historia, na maybe ule aende zaidi na TRUPHENA akuja ajaribu next imshinde, unaona, imshinde. So amefanya a good thing. The journey that alianza tu hivi, watu wakampiga vita, akapigwa na machangamoto nyingi, but finally finally the Kenya name is in the world. Hmm? The Kenya name is the world, iko kwa dunia. Hata kama ati nini, hata kama TRUPHENA alivunja na hakuandikishwa, but kuna mwingine tena amekuja akaibreak. Hmm? So itakuwa best, bado kuna chance ya TRUPHENA. Unaona, the chance iko wapi guys? Chance iko hapa. So saizi ni Jimmy Irungu huyu pastor apushiwe, na niko sure hao watu walimuibia hiyo siri, they are very well known na wako ready kupush Jimmy mpaka aingie kwa Guinness Book of Record. So the only thing TRUPHENA anaweza fanya ni ku come up in the next season. In the next season sasa Jimmy akiingishwa pale in the next season wata apply kwenda wapi? Mashindano pale Brazil. Una get? Wata apply kwenda kushindana pale Brazil, washindane sasa ku break with other people. You get it? So wakati wataenda pale hivyo ndo sasa TRUPHENA anaweza join that team kwenda ku break the record ya the main one which is Jimmy. Unaona? Mi nimewachanua mapema kwa sababu watu walikuwa wameanza kupiga vita, oh, nini wivu, oh, Wakenya tunakuwa na wivu, oh, watu tusapotia nangi, mbona sasa huyu jamaa anaenda kuharibia TRUPHENA mapema hivyo? Hapana, si eti alimharibia, ni kitu ilikuwa inajulikana hapa kumeumana, na kuna mtu anaweza jitokeza nchi nyingine akuje haribu, sababu TRUPHENA hana video yeye, yeah, just alifanya kama for fun, kama kuonyesha Wakenya wenzake. So alirekodi tu video ya TikTok, hakukuwa na the main video ya kupeana pale kwa Brazil kwa Guinness Book of Record, waambiane hii ndo video full ya 72 hours, hawa ndo ma witness, hawa ndo we walk the journey. Mimi nilikaa hapo 12 hours nikatoka, huyu akanijoin akakaa 3 hours akatoka, huyu akajoin hivyo hivyo, akuwe na a strong evidence ya kupeana pale, una get hmm? So anyway, Jimmy, very congratulations manze, bado umeweka jina la taifa pale juu, sawa sawa, na we hoping for the best manze. So ukienda pale kwa competition, maybe God willing, uende pale kutuwakilisha Brazil, do it the best, hata piga 80, hmm? Endelea kupiga mazoezi sasa, eh? Endelea kupiga mazoezi, eh? Guys, mimi nimeshangaa, sikuwa najua hiyo. Nimefanya uchunguzi zaidi ndo nikashangaa, nikasema eh, kumbe kulikuwa kuende hivyo. Juu hata mimi nilikuwa nasikilia nani vibaya, nilikuwa nasikilia nani vibaya, nilikuwa nasikilia huyu Jimmy vibaya, nilikuwa naona amefanya mbaya, mbona akuje kuitisha nani challenge, mbona a challenge Mkenya mwenzake, mbona break record mapema namna hii, hmm? Na unajua hata nani hakuwa anaona hiyo, anaitwa nani huyu TRUPHENA hakuwa anajua kitu kama hiyo, because kama angejua hiyo angerudia saa hii, angerudia tena afanye the real thing na record the full video, unaona. But sasa unfortunately hakukuwa alert, kitu kama hiyo inapikwa chini ya maji. Anyway, hiyo ndo life. Thank you so much guys for watching hapa ndani ya BIGY TV, na kama umewatch mpaka hapa, hebu like, subscribe, comment, si ndio? Nitakuwa poa sana. Thank you for supporting BIGY TV. Tunaenda fiti na tunasonga poa zaidi, na manze, mimi nawapenda sana, na niko na birthday na come up, si to plan something for the birthday ama au sio? To plan, ni plan. Hmm? Thank you so much. God bless you. See you in the next. Bye bye. Peace.